Imefika saa 6 nikasikia kama naburuzwa.
Unaburuzwa.
Navutwa. Nikasema huu ni usingizi.
Ah.
Kukaa kidogo nasikia kitanda chote kinacheza mtume.
Ah.
Nashtuka namwangalia mume wangu, yani nakuta ni kile chakula cha usiku kinaendelea.
Chakula?
Chakula kile.
Ah.
Nikapitia sokoni nikanunua mapochopocho, nikaenda kumpikia mume wangu chakula anachokipenda sana.
Ndio.
Nikapika vizuri chakula anachokipenda.
Ndio.
Nikajipamba vizuri nikapendeza.
Ukapendeza.
Ndio.
Mabinti mnasikia hiyo?
Do you hear, ladies?
Aha.
Nikamsubiri mume wangu aje. Alipokuja akaniambia, ulikuwa umetoka. Akaja akaniambia, ulikuwa umetoka. Nikamwambia hapana, nakusubiri. Unakumbuka ile nguo ile ulikuwa unaipenda sana.
Yaani ulikuwa umevaa umependeza mpaka anafikiri unatoka.
Ile nguo ndio, ile nguo ambayo alikuwa mara ya kwanza ndo aliniona nayo.
Hiyo nguo
Hiyo nguo nilikuwa nimeivaa. Akaniambia ulikuwa umetoka. Nikamwambia hapana, nakusubiri.
nimevaa kukusubiri.
Ndio. Huku na yale maji ya upako nimeweka pale pembeni kitandani.
Mungekuwa mnafanya hivyo wamama na wadada kwa makomese.
If women and ladies would have doing this every day, you confuse completely your husband.
Unamchanganya kabisa mme wako. Maana mwingine unakuta anamsubiri umevaa tu t-shirt na umetoka kufanya mambo ya kuku na ng'ombe na mbuzi.
Others are just waiting for your husband. You are waiting for your t-shirt, which you have been taking care of goats and cows.
Umetoka kukata ndizi unamsubiri.
You have come to cut the bananas. You are waiting for your husband.
Acha nisiingie kwenye kongamano la ukombozi wa mwanamke hapa.
Let me not enter into the conference of women.
Haya, mama endelea.
Basi mtume tukakaa pale tukala, tukasubiri muda wa operation.
Ndio.
Bahati nzuri ile shuhuda ikarudia yule kijana.
Aha.
Akaisikia. Ilikuwa ikifika muda wa operation anaenda kitandani. Ile muda anataka kuondoka ile shuhuda ikaanza, ikabidi akae.
Aha.
Hiyo siku akasikiliza. Nikamwaga maji, akaniambia mtume anasemaga mwaga kidogo. Wewe kwa nini unamwaga hivi mengi bwana?
Aha.
Na anasemaga kidogo tu inatosha. Nikamwambia nisamee mume wangu, tukaenda tukalala. Imefika saa 6 nikasikia kama naburuzwa.
Unaburuzwa.
Navutwa. Nikasema huu ni usingizi.
Ah.
Kukaa kidogo nasikia kitanda chote kinacheza mtume.
Ah.
Nashtuka namwangalia mume wangu, yani nakuta ni kile chakula cha usiku kinaendelea.
Chakula?
Chakula kile.
Ah. Nyinyi watu.
You people,
Ah. Yani okay. Yaani ulikuwa huna habari kama kuna kitu kinaendelea.
Naangalia kitandani umeme wa mume wangu umewaka. Namwagia maji anashtuka ananiambia vipi?
Umeme umewaka.
Naambia Mungu leo amekuponya. Baba tulicheza kidoe hiyo siku hatukulala.
Ah. Yaani ukaambia Mungu amekuponya.
Nikamwambia Mungu amekuponya mume wangu. Akaniambia mbona kitandani maji? Nikamwambia ni uponyaji, mateso hakuna tena.
Ukasema mateso hakuna tena.
Nikamwambia mateso hakuna tena.
Nini kikaendelea?
Umepona mume wangu. Mtume tulicheza kidogo kwa kweli.
Ah, basi basi. Njoo hapa.